Madam Sasha,
Habari.
safi, uko poa?
Niko poa, unaendeleaje?
Nashukuru Mungu. Bwana, uko live kunako YouTube channel ya Nyundo TV
We, mambo gani hayo tena?
kufuatia na taarifa ambayo aliweza kuiposti mwanadada kupitia kwenye moja ya lebo kubwa nchini WCB, kwa maana kwamba Zuchu siku ya jana alikuwa ameweza kuposti taarifa kwamba yeye na Diamond kwa sasa hawapo pamoja, kwa maana kwamba wameachana. Nikasema nikutafute wewe ukiwa ni miongoni mwa watu ambao wanafahamu vitu vingi sana hasa kunako kwenye lebo ya WCB, huenda una kitu chochote cha kuongea hivi kwa hiki ambacho kimetokea, hiki ambacho Zuchu amekiposti kuachana yeye na Diamond, hasa kabisa wewe unasemaje kwenye hili?
Mimi kwanza nampongeza, na kwa sababu mimi nishasema kwamba Diamond na Zuchu hawezi kukaa chungu kimoja wakaoana, na mimi nimefurahi sana kusikia kwamba Zuchu kaamua kuchukua maamuzi mazuri kwa kuachana na Diamond. Kama kweli kazamilia, amefanya maamuzi mazuri, kama amekuwa kama anapotezewa muda, jambo zuri. Na mimi pia nimefurahi, amejitambua, akae atulie, amwombe Mungu atampa anayemfaa, kwa sababu kwamba pale Diamond ya Zuchu ni uongo, haiwezi kutokea.
Tuliwahi kufanya interview mimi na wewe kuhusiana na mapenzi yao Zuchu na Diamond kipindi fulani nyuma, ilikuwa kama iliteteleka hivi, kama walikuwa na hali fulani ya kuachana, lakini kwa sasa wameachana rasmi. Naweza nikasema wewe ni miongoni mwa watu ambao walitabiri kuachana kwa hawa watu. Kwa sasa nafsi yako imeridhika ama manake nini hasa?
Mimi kwa sasa nafsi yangu imeridhika. Nafikiri hata kuifuatilia comments, nafikiri sijataka comment sana, sio naanza kusingizia kina Juma Lokole wanafanya nini sijui nini. Mapenzi yanishi bali wenyewe wanaachana, na ndio maana imefika hatua mwenyewe Zuchu kajitambua, kwa sababu ile mama yake angeweza kumshauri akamwambia achana na Mondi, aidha mtu akamwambia asingeelewa, lakini kama ameweza kuangalia mpunga na mchele upi sahihi, kwa hiyo mwenyewe amekaa ameangalia kipi kinanifaa kwa wakati akiwa nianzishe maisha yangu, ni maamuzi mazuri. Mimi nampa hongera. Nzuri, nimelifurahia, ndo nani, ndo kiu yangu mimi niliyokuwa nataka Zuchu aachane na Diamond,
Huenda watu wakakuwekea bifu, huenda watu wakachukizwa na maneno yako mara tu unaposema kwamba umeridhishwa, umefurahishwa kitendo cha Zuchu kuachana na Diamond. Pengine unahisi kwa nini Diamond hawakuendana na Zuchu, ama kwa nini wewe ulitamani waachane tangu kitambo?
kwa sababu Zuchu ni mtoto mdogo ambaye bado ana maono pia mengi, anatakiwa atafute saizi yake, kwa sababu Diamond kapita sehemu nyingi na Diamond hana mapenzi ya kweli. Diamond mapenzi yake yapo kwa Zari tu. Kwa hiyo anawapotezea muda. Kwa hiyo Zuchu ni mtu ambaye ni binti ambaye ni mrembo, ni mzuri, alikuwa anapoteza muda kwa Diamond, na ni afadhali saizi kalitambua atafute mwanaume wake wa permanent ambaye sio wa kushare. Hatakiwi kuwa na mwanaume wa kushare, yule ni mtoto mdogo. Kwa hiyo anatakiwa awe na mwanaume wake special asiyeweza kuwa kichwa.
Kwa maana hii kwamba Zari na Diamond hawawezi kuachana.
Hao hawawezi kuachana, japokuwa wanasema wazazi hawaachani, sio kwa wale. Kwa sababu gani? Kuna wazazi wengine wamezaa wanaachana, lakini si kwa Diamond na Zari, kwa sababu Diamond nani, Zari ana mchango mkubwa sana kwenye maisha ya Diamond, na ndio maana Diamond hawezi kumwacha Zari hata iweje, elewa. Kwa hiyo ni hakiwezekani eti Diamond nani hata Zuchu aje alikuwa anafikiria labda kwamba Diamond alikuwa anaweza kuja kumwacha Zuchu, yaani Zuchu alikuwa anafikiria labda atakuja kumwacha siku moja Zari, ni uongo. Yaani haiwezi kutokea Diamond akamwacha Zari. Diamond na wanawake wote, lakini sio kwa Zari.
Vile ambavyo ulikuwa unasema kwamba Zuchu alikuwa kama anapotezewa muda hivi na Diamond tangu kitambo, nilisha kusikia mara kadhaa kuzungumza hii kauli. Swali ni kwa nini mama yake, mama yetu Malkia Khadija Kopa, yeye kama mtu mzima, mmoja kati ya watu ambao wanafahamu mingi sana kwenye masuala mazima ya mahusiano, wameshatembea huku na kule, kwa nini yeye hakuwahi kutamka kutoka hadharani kusema kwamba mwanangu unapotezewa muda, ama hajaongea lolote kuonesha kama vile hajaridhishwa na mahusiano ya mwanawe na Diamond?
Mama yake Zuchu, kama unafuatiliaga interview zake mara nyingi akihojiwa, anaumia, hawezi kuelezea mahusiano ya mtoto wake. Hicho kitu haiwezekani kwa mzazi. Hata interview za mama yake Zuchu ukizifuatilia zina maumivu ndani yake na hazijawahi kupendezwa na penzi na mahusiano ya Diamond na Zuchu. Tangu interview yoyote ile, fuatilia interview zote, kama Khadija Kopa aliwahi kumzungumzia Zuchu na Diamond kuhusu mapenzi yao kwamba ameyafurahia, na si sawa na wala si sahihi mama mzazi kuwa msemaji kwa mtoto wako, kwa sababu yule mama yake na Zuchu ni mtu ambaye anajielewa na hawezi kushindana mambo ya mitandao haya, mambo ya drama hataki. Kwa hiyo ameamua kujiengua, aliona kwamba mtoto wake kuna siku atakaa ataona mwenyewe kwamba kipi sahihi, kwa sababu Zuchu angeweza kushauriwa na mama yake, baadaye likatokea hili akasema mama wewe ndio chanzo. Lakini kwa sasa hivi kama Zuchu ameweza kujionea mwenyewe na ameamua kuchukua maamuzi ya kumove on, amove. Hizi drama hatutaki. Na kama ameamua kuachana waachane, ila hizi drama Zuchu aachane nazo.
Juzi imepita tu masaa kadhaa. Juzi bila shaka nilikuona pale kwenye 40 ya dada yetu Lida Shaibu, mmoja kati ya watangazaji ambao waliweza kuhudumu kupitia kwenye rekodi ya Wasafi, kwa maana kwamba Wasafi FM. Wewe Madam Sasha nilikuona, lakini vile vile Diamond alikuja, Mama Dangote alikuja, lakini Zuchu sijamuona. Tumezoea kuona kwamba anapokuwepo Diamond ama anakuwa Mama Zuchu, mamake na Diamond, sometimes Zuchu naye awepo. Ni kwa sababu ndo vile walishaanza zile hali ya kutokuwa pamoja, ndo maana Zuchu hakuja na yeye, ama maana yake nini hasa?
Hilo linaweza kuwa ni chanzo pia, kwa sababu Diamond nani Zuchu hawezi kuhudhuria, na inawezekana mimi nina ushahidi, yani ninaweza siseme sijimalize sana, ila kiufupi nimefurahi, penzi limevunjika. Penzi limevunjika na ndio nilivyotaka. Aendelee na maisha yake.
Wale ambao walikuwa wanatarajia labda ndoa Zuchu na Diamond,
Wamechina, imekula kwao. Zuchu atabaki kuwa mfanyakazi bora wa Wasafi TV na Mondi atabaki kuwa bosi wa Zuchu.
Kwenye hili tunatarajia labda nyimbo nzuri kutoka kwa Zuchu, ama ndo vile kwa sababu ameshaachana na bosi, maana yake hata uwezo wa kutunga nyimbo nzuri tena hautaweza kuwepo.
Hapana, kazi ni kazi. Pengine wanaweza wakatoa nyimbo nzuri kuliko hata siku zote. Kwa hiyo ni mambo ya kazi ni kazi. Atakapopunguza mwenyewe ubora wa kazi, basi itakuwa imeisha, kwa sababu kama alikuwa anafanya nyimbo nzuri kwa sababu ya mapenzi, kuna haja ya kuendelea kufanya kazi Wasafi, na maana watamtema, kwa sababu kazi ni kazi. Kazi na mapenzi hayawahi kwenda sambamba.
Basi sawa.
Kwa kitu kijitenga.
Mimi Madam Sasha nikushukuru kwa muda wako, kwa kunijuza machache kuhusiana na kuvunjika kwa mahusiano haya. Pengine neno lako la mwisho ni lipi kwa wale ambao labda wameumizwa kuachana kwa Diamond na Zuchu hasa?
Neno langu la mwisho, endelee kusubiri kumuona Diamond na penzi jipya.
Haya bwana, mchana mwema.
Haya, asante pia, mchana mwema.
Haya.